Na wachache katika wanawachuoni wakaona kwamba atafaa kujifanyia aqiqa kwa hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aqa an nafsihi ba'da ma bu'itha bin-nubuwa, kwamba Mtume alijifanyia aqiqa baada ya kupewa utume, kwa kuwa hakufanyiwa aqiqa kipindi cha utoto. Wachache katika wanawachuoni wao wanaona hivyo, lakini kundi kubwa la wanawachuoni wanaona hatofaa kujifanyia aqiqa au hakutakuwa na umuhimu, ama aqiqa haimuhusu mtu ambaye amebaligh. Na hadithi hiyo inayosemwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alijifanyia aqiqa ni hadithi ambayo haijasihi, ni hadithi dhaif. Anasema al-Imamu Ahmad, hadithu Abdullah ibn Mahraz hadithun munkar, hadithi ya Abdullah ibn Mahraz ambayo inaeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alijifanyia aqiqa, hadithi hiyo ni munkar. Waqala fil majmu' hadithun batilun, hadithi hiyo ni hadithi mbovu, hadithi ambayo haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hayo ni katika maneno ambayo yameenea katika ndimi za Waislamu kwamba Mtume alijifanyia aqiqa yeye mwenyewe. Kwa hivyo mtu ambaye hajafanyiwa aqiqa, hata kama ni mzee, anaweza kujifanyia aqiqa. Lakini lililokuwa sahihi na jambo ambalo wamekwenda nalo wengi katika wanawachuoni ni kwamba mtu baada ya kubali, basi suala la aqiqa kwake litakuwa ni lenye kuondoka. Katika nukta ambazo tumekusudia pia kuzigusia ni sifa anazopaswa kuwa nazo mnyama wa aqiqa. Wamekubaliana ahlul ilmi kwamba haitafaa kuchinja aqiqa mnyama yoyote mwenye sifa zozote isipokuwa kile kinachofaa kuchinjwa katika udhiya. Kwa maana kama utachinja mbuzi, basi mbuzi huyo awe na sifa za mnyama anayechinjwa katika udhiya. Kama utachinja ng'ombe katika hakika yako, basi ng'ombe huyo awe na sifa ambazo anatakiwa kuwa nazo katika udhiya. Na al-Imamu Malik katika sehemu hii anaeleza, fa innama hiya bimanzilati nusuk, hakika aqiqa ipo katika daraja ya vichinjwa vya ibada. Bimanzilati an-nusuki wadhahaya, ipo katika daraja ya vichinjwa vya ibada. Kwa maana ukichinja hauchinji tu ili mradi, unachinja kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo la yajuzu fiha aura, haitafaa kuchinja katika aqiqa mnyama ambaye macho yake ni chongo, pengine ametoboka jicho moja, jicho moja halioni, hatofaa kwenye aqiqa. Wala ajfa, wala mnyama aliyekonda kupitiliza, naye hatofaa kuchinjwa katika aqiqa. Wala maksurun, wala mnyama ambaye amevunjika, mnyama ana kiguru labda amevunjika mguu, mnyama huyo naye hatofaa kuchinjwa katika aqiqa. Wala maridha, wala mnyama mgonjwa hatafaa kuchinjwa katika aqiqa. Wala al-adba, wala mnyama aliyevunjika pembe naye hatofaa kuchinjwa katika aqiqa. Kama fil udhiyati sawa, wanyama wa aqiqa wanatakiwa kuwa kama wanyama wa udhiya sawa sawa, liannaha tuqasu alaiha, kwa sababu aqiqa inapimwa katika udhiya. Aqiqa ni ibada ya kichinjwa, na maelezo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ufafanuzi uliokamilika yamepatikana katika ibada ya udhiya. Kwa hivyo ibada zingine zitapimwa katika ibada hiyo, na wamesema kwamba aqiqa ni ibada kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahabba an yunsika an waladihi falyaf'al, yule ambaye anapenda kumchinjia mtoto wake akatumia neno nusuk. Na nakumbuka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, qul inna salati wa nusuki, kwa maana kuchinja katika hali ya ibada ndiyo kunaitwa an-nusuk. Kwa kutumia neno hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ikamaanisha aqiqa ni miongoni mwa ibada za kuchinja. Kwa hivyo atapimwa mnyama wake, anatakiwa kuwa na sifa kama sifa zinazopatikana katika wanyama wengine wanaochinjwa. Lakini katika kadhia hiyo haitafaa watu kushea mnyama wa aqiqa. Labda wamepatikana watu watatu ambao wote wamepata watoto, wakaona kwa kuwa katika udhiya tunaweza kuchanga tukanunua ng'ombe, basi pia katika aqiqa tunaweza kufanya hivyo. Suala hilo katika aqiqa wanawachuoni wamelikataza kwamba halifai kufanywa katika aqiqa, kwa sababu fursa hiyo hakuitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo aqiqa, ikiwa mtu ataamua kuchinja ng'ombe badala ya mbuzi, basi anapaswa kujitegemea yeye peke yake, wala hatutakiwa kuchanga na mtu yoyote. Na ng'ombe huyo anatakiwa kuwa na sifa za udhiya, awe na sifa zile sifa ambazo zimeelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika nukta ambazo pia tumekusudia kuzizungumza ambazo zinapatikana katika siku hii ni kumnyoa mtoto. Istahabba alulama, wamependekeza wanawachuoni, halqu ra'si sabi, kunyoa kichwa cha mtoto. Mtoto siku hiyo ya saba anapaswa kunyolewa, na hilo tumeliashiria pia mwanzo wa mazungumzo yetu wakati tunaeleza maana ya neno aqiqa, tukasema lina maana ya nywele za mtoto alizozaliwa nazo ambazo zinakatwa siku ya saba au zinanyolewa siku ya saba. Kwa hivyo wanawachuoni wakapendekeza kunyolewa mtoto atakayezaliwa siku ya saba kwa kile kilichothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia Fatima pale ambapo alizaliwa Al-Hasan, akamwambia ihliqi ra'sahu, mnyoe kichwa chake mtoto huyo. Kwa maneno hayo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yakaashiria kwamba mtoto huyo ni sunna, inapendeza kunyoa nywele zake, na baadhi ya hadithi zikaashiria kwamba baada ya kunyolewa uzito wa nywele utakaopatikana kwa mtoto huyo zinatakiwa kupimwa, kisha itolewe sadaka kwa kuzingatia kiwango cha silva. Kwa maana ikiwa zitapatikana gramu 5, basi utatoa sadaka thamani ya gramu hizo, kwa hadithi ambazo zinapatikana zikielezea maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Fatima kipindi cha aqiqa ya Al-Hasan. Lakini katika hadithi ya Salman ambayo tumeitaja mwanzo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wa amitu anhu al-adha, na mumtolee mtoto huyo maudhi kwenye kichwa chake, mumuondoshee uchafu. Qala al-Khattabi, amesema al-Imam al-Khattabi, maana imatatu al-adha halqu ar-ra'si wa izalatu ma alayhi min ash-sha'r. Maana ya neno imatatu al-adha ni kunyoa kichwa chake na kuondosha nywele alizokuwa nazo. Na wala mtoto huyo hatotakiwa kupakwa damu. Damu zile zinazotoka kwa mnyama huyo hazitatakiwa kupakwa kwenye kichwa cha mtoto huyo kama ambavyo walikuwa wakifanya ahlul jahiliya, na kama anavyothibiti maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, amitu anhu al-adha, muondosheeni uchafu, na damu ni katika uchafu. Lakini inapaswa watu kutahadhari katika kumnyoa mtoto huyo, wasimnyoe katika aina za unyoaji zilizokatazwa na sheria, kwa sababu imethibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam naha anil qaza'i, Mtume amekataza kunyoa baadhi ya sehemu katika kichwa. Aidha mtu akamnyoa mtoto wake nywele za mbele akaziacha za nyuma, au akanyoa nywele za nyuma akaziacha nywele za mbele, au akanyoa kwa kumdokoa dokoa katika kichwa chake, au akamnyoa nywele za pembeni akaacha nywele za katikati, au akanyoa nywele za katikati akaacha nywele za pembeni. Yote hayo hayatakiwi kufanyika kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuhusiana na jambo hilo. Kwa hivyo katika kumnyoa mtoto inapaswa kuzitoa nywele zote katika kichwa chake. Hilo ni katika masala ambayo tumekusudia pia kuyazungumza. Lakini katika masala tasmiyatul maulud, kumpa jina mtoto, ni katika masala ambayo sheria ya Uislamu imezungumzia pia jambo hilo. Wanawachuoni wanapendekeza mtoto apewe jina siku ya saba, lakini yafaa pia, wanaeleza kwamba inafaa kumpa jina mtoto kabla siku ya saba haijafika, na katika hilo zimethibiti hadithi nyingi sana. Lakini suala la kuzingatia wakati wa kumpa jina mtoto ni kuchunga misingi ya sheria katika majina. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innakum tud'auna yawma alqiyamati biasma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum, hakika nyinyi siku ya kiyama mtaitwa kwa majina yenu na majina ya baba zenu, basi fanyeni uzuri majina yenu, peaneni majina yaliyokuwa mazuri, na majina yanayompendeza zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ni majina yaliyoegemezwa kwake. Mtu akaitwa Abdullah au Abdurrahman au Abdurrazzaq na mfano wa hayo. Jina likiegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo jina linampendeza zaidi Allah. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ahabbu al-asma'i ila Allah Abdullah wa Abdurrahman, majina yanayopendeza zaidi kwa Allah ni Abdullah na Abdurrahman. Na baadhi ya ahlul ilm wanaona majina yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala asmaul anbiya, kuwapa watoto majina ya manabii. Hayo ni miongoni mwa majina yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini itakuwa ni haramu kumpa mtoto jina kwa kutumia abdu kisha la mbele yake lisiwe jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, ukamuita mtoto Abdul Muttalib, ni haramu kufanya hivyo. Au ukamuita mtoto Abdul Hajar, ni haramu kufanya hivyo. Au ukamuita mtoto Abdul Masjid, ni haramu kufanya hivyo. Kutumia abdu kwa asiyekuwa Allah, kwa chochote kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni haramu kutumia jina hilo. Imethibiti hadithi ikikemea jambo hilo, lakini imethibiti hadithi ikikemea mtu kumpa jina mtoto akamuita Malikul Mamalik, mfano mfalme wa wafalme, akampa jina hilo, au akamuita mtoto wake bwana wa mabwana, akampa jina hilo, au akamuita mtoto wake Qadhi al-Qudat, hakimu wa mahakimu, akampa jina hilo. Majina hayo ni majina yanayomchukiza Allah subhanahu, kwa kuwa hizo ni sifa zake subhanahu wa ta'ala. Pia ahlul ilm wakakataza baadhi yao kuwaita watoto majina ya malaika. Ukamuita mtoto wako Jibril, ukamuita mtoto wako Israfil, ukamuita mtoto wako Mikail. Baadhi ya ahlul ilm wanalikemea jambo hilo, na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akichukizwa na jambo hilo. Bali ukiwatazama salaf kuanzia kwa masahaba na tabi'i na atba'u tabi'in, utakuta hawakuwa wakitumia majina ya malaika. Kwa hivyo watu wanapaswa wakati wa kutoa majina kwa watoto wao wachunge misingi ya kisheria, lakini pia wachunge maana ya majina wanayoyatumia. Hata kama litakuwa ni jina la Kiarabu, basi hakikisha maana yake ni maana nzuri. Hiyo ni katika kadhia ambayo pia tulikusudia kuizungumza. Lakini kwa kumalizia, nitazungumzia suala la kasru idhami al-aqiqa, kuvunja mifupa ya mnyama wa aqiqa, kwa kuwa ni suala ambalo katika jamii yetu lina kama mzozo kwa Waislamu, wakawa baadhi yao wanaeleza itafaa kuvunja mifupa ya mnyama Na baadhi yao wakaona haitafaa kuvunja mifupa ya mnyama wa aqiqa. Tunatazama misingi ya sheria inatuelekeza vipi juu ya kadhia hii. Baadhi ya ahlul ilmi wanapendekeza kutovunja mifupa ya mnyama. Baadhi ya ahlul ilm wanapendekeza hivyo, kutovunja mifupa ya mnyama wa aqiqa. Kwa nini? Kwa nini wao wanapendekeza hivyo? Kwa athari zilizopatikana kwa baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wao wanasema mifupa haitatakiwa kuvunjwa, akiwepo Jabir ibn Abdullah, akiwepo Aisha radhiyallahu anha, akiwepo Ata na wengineo. Athar maana yake maneno ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi yoyote kwamba Mtume anaelezea watu wasivunje mifupa, isipokuwa hadithi moja imethibiti katika Sunan ya Abi Daud rahimahullahu ta'ala. Hadithi hiyo nayo ni hadith mursal. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba katika aqiqa ya Al-Hasan alisema, anib'athu ila alqabilati minha, mpelekeeni mkunga wa Fatima sehemu katika aqiqa hiyo. Minha birijli, mpelekeeni mguu katika aqiqa hiyo, mkunga wa Fatima. Wakulu, na kuleni aqiqa hiyo. Wa at'imu, na muwape watu wengine aqiqa hiyo. Wala tuksiru minha azma, wala msivunje mfupa katika mnyama huyo. Hiyo ni hadithi ambayo inaeleza kuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hadithi hiyo ni hadithun mursal, na hadithi mursal ni hadithi ambayo ameipokea tabi'i mdogo akaelezea moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ameipokea hadithi hii Ummu Karz, na yeye akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na Ummu Karz hakukutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi hiyo mbele ya hadithi Ummu Karz ananukuu maneno ya Ata. Ata sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba walikuwa wakipendekeza kutovunja mifupa, kanu yastahibuna alla yuksaru laha azmun. Masahaba wa Mtume walikuwa wakipendekeza mifupa isivunjwe, lakini huyo Ummu Karz hakumsikia Ata wala hakukutana na Ata. Maana yake katikati ya Ummu Karz na Ata kuna mtu anayetakiwa kutajwa kwamba yeye ameyapokea maneno hayo kutoka kwa Ata kwenda kwa Ummu Karz. Kutokutajwa kwa mtu huyo kunafanya hadithi hiyo kuwa ni hadithul mursal na ni hadithi isiyotakiwa kufanyiwa kazi, kwa kuwa haina uhakika huyo aliyoyasikia maneno hayo kutoka kwa Ata ni mtu wa kweli ama si mtu wa kweli. Hiyo ndiyo hadithi pekee ambayo inaelekezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hadithi nyingine zinazotajwa ni athar kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwemo athari ya Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema bali sunna afdal anil ghulami shatani mukafiatan wa anil jariyati shatun. Sunna ni kuwa achinjiwe mtoto wa kiume mbuzi wawili wanaolingana sawa, na mtoto wa kike achinjiwe mbuzi mmoja. Tuqta'u jadulan, wanakatwa hao huyo mbuzi au hao mbuzi katika viungo vyao, wanakatwa katika viungo vyao, kama mguu unakatwa kwenye maungio. Tuqta'u jadulan wala yuksaru laha 'azmun, wala hautavunjwa mfupa. Fayukalu wa yut'amu wa yutasaddaq wa liyakun dhalik yawm as-sabi'. Hadithi hiyo ya Mama Aisha radhiyallahu anha, athari hiyo kwamba maneno ya Mama Aisha radhiyallahu anha anaeleza kuwa maneno au sunna ni watu kutovunja mifupa. Ni yepi maneno ya sawa? Kwa sababu haya tumeeleza kuwa baadhi ya ahlul ilm wanapendekeza hivyo. Mpaka hapo tukiishia hapo, tunaona kwamba haitakuwa sawa kusema bid'a moja kwa moja. Haitakuwa sawa kusema kuvunja mifupa ni bid'a, kwa sababu yako baadhi ya mashiko yanapatikana kutoka kwa wema waliotangulia. Lakini as-sahih, lililokuwa sahihi, annahu yajuzu kasru idhamaha, inafaa, yajuzu kasru idhamiha, inafaa kuvunja mifupa ya udhiya. Kwa nini tuseme inafaa? Liadami thubuti nahyi fi dhalik, kwa kutothibiti makatazo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hadithi inayoegemezwa kwa Mtume tumeona ni hadithi dhaif, sio hadithi inayofaa kuwa hoja. Kwa hivyo haitafaa kuwakataza watu kuyafanya hayo. Qala Ibn Hazm fi al-Muhalla, anasema al-Imam Ibn Hazm katika kitabu chake Al-Muhalla, wala ba'sa bikasri idhamiha, hakuna ubaya kuvunja mifupa ya udhiya, hakuna tatizo katika hilo. Walam yasihhu fil man'i min kasri idhamiha shay'un, wala hakijasihi katika kukataza kuvunja mifupa ya udhiya kitu chochote. Hakuna chochote kilichosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kinachojulisha kwamba haitakiwi kuvunja mifupa. Fa in qil, ikiwa patasemwa, qad rawaitum haditha Aisha radhiyallahu anha, mmepokea nyinyi hadithi ya Aisha kwamba Aisha anasema sunna ni kutovunja mifupa. Ibn Hazm anasema ikiwa watu watasema hivyo, qulna, tutasema hadha la yasihu, hadithi hiyo siyo sahihi, liannahu, kwa sababu hadithi hiyo min riwayati Abdul Malik ibn Abi Sulaiman, inatoka imepokelewa katika riwaya ya Abdul Malik ibn Abi Sulaiman al-Arzami, wa huwa saduqun, na huyo si mtu mwaminifu. Abdul Malik ibn Abi Sulaiman si mwaminifu, na huyo ndiyo amepokea hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha. Wa an Ata, na pakisemwa mmepokea maelekezo kutoka kwa Ata kwamba anasema kanu yastahibun alla yuksaru laha azmun, masahaba walikuwa wakipendekeza mifupa isivunjwe. Tutasema katika hadithi hiyo kwanza kuna idraj, ufafanuzi wa Ata katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hayo si maneno ya Mtume, lakini pia katika hadithi hiyo ya Ata kuna inqita'u, kuna kukatika sanad baina ya Ata na Ummu Karz, kuna watu katikati hawakutajwa. Kwa hivyo hadithi hiyo ya Ata pia siyo hadithi iliyothibiti. Hatuwezi kuithibitisha kwamba Ata amesema hivyo ikiwa hatuna uhakika juu ya mtu aliyefichwa ambaye hakutajwa. Je, ni mtu anayefaa kupokelewa maneno yake au ni mtu asiyefaa kupokelewa maneno yake? Fa in qil, pakisemwa tena baada ya kuvunja hoja hizo zikatolewa hoja nyingine, qad rawaitum an ibn Abi Shayba hadith Aqiqa al-Hasan, mmepokea katika njia ya Ibn Abi Shayba hadithi inayozungumzia aqiqa ya al-Hasan, ile ambayo tumeitaja kwamba imeegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema pelekeni mguu kwa mkunga wa Fatima na usivunjwe, mifupa yake isivunjwe. Mkisema mmepokea hadithi hiyo, qulna, tutawajibu kwamba hadha mursalun, hadithi hii ni hadithi mursal, wala hujjata fi mursal, wala hakuna hujja katika hadithi mursal. Hadithi ambayo kuna watu wameangushwa na ni watu wa juu kule katika daraja ya masahaba na atba' na tabi, hadithi hiyo haifai kufanyiwa kazi. Wayalzamu man qala bil marasil au wayalzamu man qala bil mursal an yaqula bihadha, na inamlazimu yule atakayeitumia hadithi mursal aseme wazi kwamba hii ni hadithi dhaifu, kwamba nawakataza msivunje mifupa, lakini hadithi hii ni hadithi dhaifu. Ni lazima kwa mtu atakayetumia dalili hiyo aweke maneno hayo wazi, la siyama, hasa hasa ma qauli ummi almu'minin, pamoja na kutumia kauli ya ummi almu'minin wa Ata wa ghairihima bidhalik, na kauli ya Ata na wasiokuwa hao, akitumia maneno hayo kuwakataza Waislamu kuvunja mifupa, aweke wazi kwamba hukumu hii nimeitoa kwenye hadithi dhaifu, asiwaache Waislamu Katika kuwaharibia dini yao. Kwa kuwa hayakuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam makatazo, basi haitafaa kuwakataza watu kuvunja mifupa, bali yale ambayo watu wanayategemea katika hadithi na maelezo yanayoegemezwa kwa masahaba yote hayakuthibiti. Hadithi hizo zote zinazotumika ni hadithi ambazo ndani yake zina udhaifu. Bali Ibn Hazm akaendelea kusema, rawaina min tariqi Abi Bakr ibn Abi Shayba hadithan, tumepokea kutoka katika hadithi katika njia ya Abu Bakr ibn Abi Shayba hadith. Anasema Ibn Abi Shayba, hadathana Ma'an ibn Isa, ametuhadithia sisi Ma'an ibn Isa an ibn Abi Dhi'b an az-Zuhri qal tuksaru 'idhamuha, inavunjwa mifupa yake, wa ra'suha, na kichwa cha huyo mnyama wa udhiya pia kinatakiwa kuvunjwa, wala yumassu as-sabiyu bi shay'in min damiha, wala mtoto yule hatotakiwa kuguswa na chochote katika damu. Yani mtoto yule wa aqiqa aliyechinjiwa aqiqa hatotakiwa kupakwa na damu kwa kiasi chochote. Hadithi hiyo imepatikana katika Musnad ya Abi Shaiba. Kwa hivyo yanayotudhihirikia ni kwamba wako katika wanawachuoni wanazungumza suala hilo kwamba mifupa isivunjwe, lakini hadithi wanazozitegemea juu ya masala hayo ni hadithi ambazo kwa misingi ya kunukuu habari kwa wema waliotangulia na kunukuu habari kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi hizo hazijakidhi vigezo. Kwa hivyo hazitafaa kutumika katika suala la kuweka sheria katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama suala la kuzika mifupa ya udhiya au suala la kutupa katika maji mifupa ya udhiya, hayo ni katika mambo ambayo hakuna chochote kilichopokelewa kutoka kwa wema waliotangulia. Kwa maana fupi ni kwamba hakuna hususia yoyote, hakuna umaalumu wowote katika kichinjwa cha aqiqa na kichinjwa cha udhiya, kwamba mifupa ya aqiqa inatakiwa kuwa na utaratibu huu, mifupa ya aqiqa inatakiwa kuwa na namna hii. Hakuna umaalumu wowote. Swala ambalo limeelekezwa na Uislamu ni kumchinjia mtoto huyo, ikiwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile alichokuruzuku. Ndipo pale Mtume akasema, wa arhiqu anhu dam, mwageni damu, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwapatia neema hiyo. Wala hakuna kitu chochote kingine ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam amekihusisha kwa mnyama huyo. Hayo ni mambo ambayo nilikuwa nimekusudia kuyafikisha kwenu nyinyi, na yale ambayo hatukuyazungumza na yanafanyika katika jamii zetu, basi chukueni msingi kwamba hakuna umaalumu wowote zaidi ya kuchinja na kula nyama. Hakuna kitu kingine ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekifundisha katika aqiqa. Mnyama huyo hatofanyiwa kitu chochote baada ya kuchinjwa zaidi ya kuliwa na kutolewa sadaka nyama ile. Ama yanayofanyika katika jamii zetu ni mambo ambayo watu wanayazua. Ama kusema aqiqa lazima ule na kitu kitamu ni mambo ambayo watu wameyaweka katika Uislamu, ma anzala Allahu biha min sultan. Yale tuliyoyapatia ndugu zangu katika imani ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yale ambayo tumekosea basi ni kwa uchache wa ilmu zetu na tashwish kutoka kwa sheitani. Haya ndiyo ambayo Allah ameniwafikisha kuwafikishia, na kwa kuwa muda umekwisha tutaishia hapa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.